We, makosa kubwa yenye Kanyari alifanya ni kwenda kudhombodhana na Marion Naipei. And I feel like I am the one and I pity them. Kanyari kumbe alienda kupewa kariva between na Marion Naipei. Alafu kwa bahati mbaya wakamwagiana. Sasa after sasa kumwagiana, kumbe huyu demu akapata mimba. Marion Naipei after kupata mimba akakuja akaambia ule prophet. Prophet na yeye, hey, prophet akaruka kipetro kiyesu na akaanza kuita Marion Naipei paka wa msituni, na akasema he regret a lot kumchukua huyo paka wa msituni. Hey, we yani guys, nimeogopa wanaume. Na huyo ni prophet mzima, prophet na ambaye mpaka anakuja kwa media anatudanganya ati unajua Marion Naipei ananiambia anataka sijui biashara ya kuuza panti, sijui sasa mimi ni pastor, nani atakuwa anaona Marion Naipei akiuza sijui. Hey, ai, we prophet. By the way guys, do you think huyu prophet at his age akioa anaweza kuwa na tabia mzuri, as in anaweza badilika? Ai, na huyu prophet ametuaibisha. Si kushika msichana wake matanye mafubranye, inaitwa mafrabra, mafrabo whatever. We? Sio huyu prophet, yani anaruka from one girl to another. Wakidhombodhana my friend. Alianza na Nyawira, akakuja Kawira, Eish, prophet. Saa hii tuko kwa Marion. Sijui ni kiki ama ni ukweli. Stories zimejaa pale Facebook. Kumbe na yeye Marion ni kama Marion alikuwa na dry spell. Unawezaje patana siku moja na mtu alafu mudhombodhane na hata hamjaenda kupimwa, hamjavaa hata. By the way, wasichana wacheni niwaibie siri. Wakati ambao utaona maybe uta fall in love na mtu na huyo mtu akwambie he is positive, sorry, he is negative, my friend, na huyo mtu akuinsist muende mkapimwe, ama maybe akwambie kesho mkuje mkapimwe. Watu wengine nilisikia wanakunywa madawa ndio sasa ina neutralize. Unapata kama ulikuwa positive itakuletea ukiwa negative. Kwa hivyo wasichana wetu kuweni makini sana. Aish. I'm sorry to say this, but Kanyari at this point anapaswa kuwa na bibi. Ni nini ama ni nini inamfanyanga asiowe? Na vile anashindanga kusema kwake kuna shindanga wasichana, wasichana hawakosangi kukuja kwake. Yaani hata Kanyari sijui kama eish. Ebu imagine Kanyari anaenda anadhombodhana na Marion Naipei na ajui status za Marion Naipei. Mpaka na feel kama ni mimi. I feel like Kanyari ni kama he just wanted to take advantage of Marion Naipei. And again sahi hata nafikiria ni kama Kanyari amekaa hivi akaona aendi viral, akaona afanye kiki na Marion Naipei. Juu wanaweza kuja aje kwa mitandao watuambie vile walikulana, vile walikulana roho, vile ai, does it make sense to you? Lakini Kanyari ni prophet, sijui kama ni prophet wa ukweli. Hai, hapana. Guys, are you joining the dots? Kanyari, lakini Mosiria pia yeye alikosea. Na kama ningekuwa Marion Naipei, mimi ningenyamaza kabisa. My friend, I'm telling you, singeitikia hizo ma interview zenu. Hata si ati mkuje msikie my other side of story. What for? Na I guess Zile 50,000 zenye Kanyari alipea Marion Naipei kwa kamera, my friend, hizo pesa ni kama hazikukuwa pesa za ukweli. Ni kama, I mean, ni kama Kanyari alimpea maybe 2,000 ama 1,000, lakini kwa kamera akampea 50K na off camera akaenda akachukua some amount of money. Ai, Kanyari hawezi pea mtu hizo pesa zote. Nyinyi mnajua Mkikuyu kweli? Mkikuyu na pesa, my friend, ogopa. Nakwambia ogopa wewe. Kwa hivyo guys, do you think hapa kuna kukulana kwa lazima ama walikulana wakipenda? Lakini Kanyari ni kama anakulanga. Lakini Kanyari akioa, by the way, itakuwa poa, si ndio? Hata jina huyo bibi yake atambadilishia jina, atakuwa mtu mzuri. Lakini saa hii akishindia kukaa single, mtu anaendelea na kuzeeka. Kwani Kanyari ananga feelings? Kwani Kanyari ananga feelings? Hai, kama unaonanga hata kama ni kidogi, sijui kama ushaona madogi. Mahali tu wanasikia kudhombodhana, wanaendanga wanadhombodhana, wanadhongo, my friend. Hata kama ni mbele ya watu hawaogopangi. Sasa nashindangwa, kwani Kanyari ananga feelings? Ai, hapana. Ananga ako na feelings juu mbona anashindanga kukaribisha mtoto wake hapa kwa private parts zake? Ama kuna mtu alinyoga Kanyari, aliroga Kanyari kutoka tangu a divorce na Betty Bayo marehemu. Mnataka kuniambia since that time Kanyari hajawahi fanya tabia mbaya? Asikiangi ma feelings? Ai, hapana, mnanidanganya kwa nini? Mnanidanganya why? Anyway, mimi sina shida na Kanyari, lakini awache kuharibia Marion jina na pia Marion awache kuharibia Kanyari jina. Kama walifanya hivyo, sisi hatukukua and we don't even deserve to know. Those are their secrets, vitu zenye we are not even supposed to know. So, acheni tu tuendelee na kuangalia, tutume macho, kwa sababu naona wanaendelea na kuanikana kwenye mitandao. Kanyari anasema hii, Marion anasema hii, but what I know, silent is the best option. So guys, allow me to end this video here. Let me know what you think.